Sasa ni habari nyepesi.
Nikualike msikilizaji wa Radio 1 katika habari nyepesi nyepesi, ikiwa ni Jumanne ya tarehe 28 wa sita mwezi mwaka 2016. Yangu matumaini ni kwamba kumekucha salama usalimini. Huna chochote ambacho kinakupa mawazo kichwani, hasa unapokuwa unafuatilia matangazo toka Radio 1 Stereo, tukikutangazia toka jijini Dar es Salaam. Sasa ni wakati wa habari nyepesi nyepesi, na nikukumbushe tu kama bado hujafungua akaunti na benki ya NMB au bado unaendelea kukaa na fedha nyingi nyumbani au kuzificha sehemu nyingine, huko si salama. Nenda kaziweke au nenda kafungua akaunti na NMB, kwani mbali ya fedha zako kuwa salama, lakini vile vile huko kuna milioni 300 kushindaniwa.
Katika maisha haya kuna kupanda na kushuka, kulia na kucheka, kupata na kukosa.
Acha, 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 usikariri maisha. Watakucheka. Siku hizi hakuna hiyo kitu, kwani hujasikia?
Sisi hatuchezi pata potea, tunapata patia. Maisha matamu, sura za tabasamu, pesa zinaingia. Ukiwa na NMB kama mimi na wewe utafurahia. Hii haina kufeli, sasa sijui nini unasubiria.
Weka zaidi, ushinde zaidi. Kadiri unavyoweka pesa kwenye akaunti yako, ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kushiriki katika draw kila mwezi na kushinda. Fungua akaunti ya NMB sasa kufaidi nafasi hii na huduma nyingine bora kutoka NMB. Zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye gurudumu la Pata Patia na NMB. Washindi 24 kila mwezi. Popote mshale utakapoangukia, umepatia.
Haina kukosa hii. Pata patia na NMB.
NMB, karibu yako.
Na wanachosema ndicho wanachokimaanisha NMB karibu yako wapi ulipo wewe, alafu unasema NMB hawako karibu yako.
Bado tupo kwenye safari ya kumepambazuka. Radio One Stereo bado iko na wewe asubuhi hii, na sasa ni habari nyepesi.
Kumbuka kila mwezi washindi 24 wanapatikana katika draw ya milioni 300 ambazo zinashindaniwa. Masharti ni mepesi kabisa, aidha ongeza fedha katika akaunti yako, au kama una akaunti na NMB basi nenda kafungue sasa popote ulipo nchini Tanzania. Si kwamba sijui draw hii au washindi hawa watapatikana katika maeneo au mikoa fulani, hapana. Wale wote ambao wana akaunti na benki ya NMB popote ulipo Tanzania, basi nawe jihesabu ni mmoja kati ya wale 24 ambao siku yoyote unaweza ukajikuta nawe unatangazwa. Kule China, malori yaliyobeba mizigo mizito mizito zaidi ya tani 40 yamepita kwa majaribu katika daraja la kwanza la vioo lililojengwa katika mji wa Zhangjiakou huko nchini China. Daraja hilo lenye tabaka tatu za vioo vyenye upana wa mita 3 na mapana ya mita 4.5 na unene wa milimita 15 limefanyiwa majaribio na malori hayo baada ya majaribio ya kwanza magari madogo na binadamu kufanikiwa. Kufanikiwa kwa majaribio ya kwanza kupitisha malori katika daraja hilo kunaleta matumaini ya kuwa daraja la kwanza kubwa la vioo duniani linalotumika kwa usafiri wa kawaida. Ingawa wataalamu wajenzi wa daraja hilo wana uhakika na uimara wa daraja hilo, lakini madereva wengine hasa wa magari ya abiria na wengi wenye kuendesha magari ya mizigo wameonyesha kutoliamini sana daraja hilo baada ya kuona madereva wa kwanza kupitisha malori katika daraja hilo wakitetemeka na kutokwa na jasho jingi sana baada ya kufika mwisho wa safari. Hawa wenzao wamejenga daraja zuri kabisa la vioo. Magari madogo yamepita mara ya kwanza, makubwa yamepita mara ya pili, sasa wamejaribu tena mengine lakini mtu anapita katika daraja lile tayari anaanza kutengeneza mazingira ya kumwona Israeli anahangaika na yeye. Unapofika mwisho daraja, jamaa yuko hoi, kaloa mwili mzima, japo gari lilikuwa na kiyoyozi cha kutosha. Ndo nafikiria barabara za juu zikianza kujengwa huku kwetu tutaendesha kweli, kwa kuzingatia kwamba naenda unapandia tuseme sijui posta, unasema unaenda kuangukia Bunju. Ina imani kuna wengine wataendesha alafu anataka kuchungulia magari mengine ya chini. Sasa ndio pale uko barabara ya chini unashangaa umebeba gari nyingine juu. Kumbe ni jamaa haamini kwamba anaendesha gari katika barabara za juu. Sasa anataka kuangalia na kule chini kukoje. Kule La Paz, sanamu ya askari jeshi katika chuo cha mafunzo cha maofisa wa jeshi nchini Bolivia imekatwa mikono yake baada ya kuanzisha tabia ya kuwatandika makofi askari walio mafunzoni inapofika usiku. Taarifa za kijeshi zilizotolewa na jeshi la nchi hiyo imesema kukatwa mikono kwa sanamu hilo kunahusishwa na mauzauza ya nguvu za giza yanayoonyeshwa na sanamu hilo. Mmoja wa maafisa kadeti katika chuo hicho amekiambia kituo cha televisheni cha Pana Americana kuwa yeye ni mmoja askari waliokumbwa na mauzauza ya kutandikwa vibao na sanamu hilo baada ya kukutana nalo likitembea usiku.
Ofisa huyo amesema alipokutana na sanamu hilo hakuamini macho yake kuliona linatembea lenyewe usiku, lakini alipoteza fahamu baada ya sanamu hilo kumuuliza anatoka wapi usiku huo, na kabla hajatoa majibu sahihi akatandikwa makofi mawili shavuni na sanamu lenyewe. Wakuu wa jeshi wameamua kuikata mikono sanamu hilo wakihofia isije ikaanza kuwachoma na singe askari hao, kwa sababu limewekewa bunduki halisi yenye singe. Msikilizaji, kama ulikuwa hujui, singe ni kisu kilicho mbele ya mtoto bunduki za kijeshi. Sanamu mchana asubuhi mpaka jioni linaganda kama lilivyowekwa, ila usiku linatoka linaanza kutembea katika eneo la jeshi. Ole wako likutane na wewe unazurura pasipokuwa na mpangilio na majibu sahihi, utachezea vibao. Sasa wakaona isiwe tabu, wakamkata mikono, lakini mimi nawaambia bado hawajatibu, wamemwachia miguu, na hapo ndo atapokuwa na hasira ya kutosha. Simemkata mikono, unauliza swali hujajibu vizuri, unateke la mbavuni, watamkata na miguu. Mwisho wa siku na yeye atasema niondoeni kabisa. Ni saa 2:06, tuko na NMB, washirika wakubwa wa habari hizi nyepesi nyepesi. Msikilizaji, inabidi elimu itolewe hasa tena sio ya juu juu, ili kila mmoja mume na mke waelewe vyema elimu hiyo, hasa linapokuja swala la uzazi. Vinginevyo wengi uelewa bado ni mdogo mno. Kisa chenyewe ni kwamba katika familia moja yenye mke na watoto 6, safari hii mke huyu akiwa ni mjamzito alienda hospitali ambako huko daktari alimshauri akifika nyumbani amuelezewe mume wake kwamba daktari kashauri sasa inabidi wakati wa kwenda clinic basi wote wanatakiwa wahudhurie pamoja, yani mke na mume. Alipofika nyumbani, yule mama akamuelezea mume wake maelezo yote ambayo amepewa na daktari. Kwa taarifa ile, mume akamkamata mkono mke wake pale pale, wakageuza njia hadi wa hospitali, na walipofika moja kwa moja wakaenda kuonana na yule daktari. Walipoingia katika chumba cha daktari, bila maneno mengi, mume akamkwida shingoni shati yule daktari, huku akimwambia maneno, na jamaa akionekana kweli ana hasira. Wewe unaniambia niwe nakuja kliniki na mke wangu, ina maana na mimi umeniona ni mjamzito? Hizi dharau zimepitiliza, leo nitajua kama wewe ni daktari sahihi au sio.
Katika maisha haya kuna kupanda na kushuka, kulia na kucheka, kupata na kukosa.
Acha, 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 usikariri maisha. Watakucheka. Siku hizi hakuna hiyo kitu. Kwani hujasikia?
Sisi hatuchezi pata potea, tunapata patia. Maisha matamu, sura za tabasamu, pesa zinaingia. Ukiwa na NMB kama mimi na wewe utafurahia. Hii haina kufeli, sasa sijui nini unasubiria.
Weka zaidi, ushinde zaidi. Kadiri unavyoweka pesa kwenye akaunti yako, ndivyo unavyojiongezea nafasi ya kushiriki katika draw kila mwezi na kushinda. Fungua akaunti ya NMB sasa kufaidi nafasi hii na huduma nyingine bora kutoka NMB. Zaidi ya shilingi milioni 300 kwenye gurudumu la Pata Patia na NMB. Washindi 24 kila mwezi. Popote mshale utakapoangukia, umepatia.
Haina kukosa hii. Pata patia na NMB.
NMB, karibu yako.